أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونسترشده ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. بعد، أيها الإخوة المسلمون wa ayi linsani fi ayi makan, enyi watukufu waumini popote mulipo, niseme assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatuna budi kumshukuru Allah tabaraka wa taala juu ya kipindi chetu hichi tena pendwa ambacho kwamba tunakwenda kukuhabarisha wewe ndugu yangu popote ulipo, ikiwa upo Zanzibar, uko Tanzania kwa ujumla, uko nchi nyingine bara Arabu, uko Amerika, uko Marekani, uko Dubai, Abu Dhabi. Allah subhanahu wa ta'ala khalaqa alalam, kaumba ulimwengu na akajalia ndani ya ulimwengu akaweka viumbe, na baada ya kuwa viumbe ndani yake kukawa kuna furaha na huzuni. Furaha huja kwa kuwepo neema, lakini huzuni pia huja kwa kuwepo shida, matatizo kama vile husda, maradhi, vitisho mbalimbali. Mtu anaweza kuwa na stress kwa vitisho, lakini yote hayo tunakwenda kwa daktari mkuu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia likulli da'in dawau, kila ugonjwa una dawa, kila ugonjwa una dawa. Bimaana magonjwa yote ambayo kwamba yanawazungukia binadamu, hapana budi Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha dawa zake magonjwa hayo. Wafasi wakasema fa idha jaa da'u bighairi dawa, ukija ugonjwa ukawa hauna dawa, laisa da'u illa albala, huo si ugonjwa ila albala, walbalau la yuzalu illa bilistighfar, na balaa haliondoki isipokuwa istighfar. Ndugu yangu mzungumzaji ambaye nakutana mbele yako ni Sheikh Shukurabi Muhammad ambaye inapatikana Zanzibar katika kituo kinachoitwa Ikhlas Shafaa, maeneo ya Mpendai Zanzibar. Hapa tunatibu maradhi na shida mbalimbali ambazo zinawakamata na kuwagusa wanadamu. Miguso maradhi hata manabii iliwagusa, miguso maradhi hata maulamaa iliwagusa, miguso ya maradhi hata matajiri wakubwa kabisa iliwagusa, miguso ya maradhi hata wale watu wenye rika tofauti iliwagusa. Lakini kimbilio ni wapi? Walikimbilia ala makani alladhi yujadu shifa, kwenye sehemu ambayo hupatikana tiba na maombi. Tunaombea dua kwa maradhi na shida mbalimbali. Allah tabaraka wa taala tuambia, ud'uni astajib lakum, niombeni nikujibuni. Na Allah subhanahu wa ta'ala hana choyo, hana khiana, anajibu maombi ya muombaji pale anapoomba. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tunaombea watu shida zao mbalimbali, lakini halikadhalika vile vile kwa mnasaba Qur'ani na kwa mnasaba wa miti na dawa mbalimbali ambazo tunazo katika kituo chetu. Markazi yetu ni mabingwa kabisa walobobea katika tiba za asili, tiba za kisunna ya kuchambua maradhi, kutoa tiba katika shida na maradhi ambayo zimeenda kukamata, aidha kwa majini, binadamu au kwa khawasi mbalimbali ambayo imekukamata. Dawa tunazo Ikhlas Shafaa. Miongoni mwayo mbele yangu na zaitu hii, zaitu arus. Mafuta haya yanahusu wale wote wanandoa, wale wote ambao kwamba wataka kuingia katika ndoa, wale wote ambao wameshaingia katika ndoa lakini ndoa zao zinaumwa, ndoa zinaugua kwa maradhi mbalimbali au kwa lugha mbalimbali au kwa shida mbalimbali. Ndoa zimeenda kuasidika siku ya funga la ndoa, au baada ya mke kuingia katika nyumba, au mume baada ya kuoa, mwanamke amekuja mazohali, lakini pengine uchumi haribika. Yote hayo solution Zaitul Arus. Hapo unapata mafuta haya, utapewa sababu za kutumia kwenda kuondoa zile ghumas shayatinia, zile tongo tongo calcium za kishaitani ambazo zimekugusa. Nabiullahi Ayubu alayhi salam anasema Mwenyezi Mungu, ya Rabbi anni massani shaitan binusbin wa adhab, kanigusa shaitani kwa kunitia matatizo, maradhi, kuniadhibu adhabu mbalimbali. Solution ya kindoa inakwenda kupatikana hapa. Ewe mtarajia kufunga ndoa au wewe ambaye umo katika ndoa, maradhi ya hayo unayo, ndoa inaugua, njoo upate Zaitul Arus. Katika markazi yetu ya Ikhlas Shafaa kuna zaitu hilo, zaitul munada. Wale wote walioajiriwa ikiwa hawana utulivu katika ajira zao, Kazi. Wale wote ambao wamepeleka vyeti hawajaitwa mpaka hii leo. Wewe ambaye halikadhalika umechumbia lakini hujaitwa kwenda kudaiwa, Zetu Munada, maanake mafuta ya kuita ni mvuto, kuita wateja, kuitwa sehemu za kazi, kuitwa sehemu za ajira, kuitwa sehemu mbalimbali. Ungana nami, ungana nasi kwenye kituo chetu upate thamani kama hii. Warabu wanasema an-ni'matu la yurafu illa bizawaliha, neema haijulikani mpaka baada ya kuondoka. Ikishaondoka unajua kama ilikuwa neema. Kabla haijamalizika neema hii, njoo wewe mwenye shida kama hiyo, kazi, ajira, masuala ya kuitwa, thamani yako, value imepotea, njoo uchukue mafuta haya kwenda kutibu maradhi na shida na kuleta mvuto katika biashara zako. Utaitwa, utalinganiwa, utafanya kila mazuri kwa Zetu Munada. Hii thamani inapatikana katika Ikhlas Shafa. Halikadhalika lawala, Zetu Lawala. Mafuta haya ni mafuta ambayo kwamba tumetohoa ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kuna mti ndani ya dunia ambao kwamba la sharqiyatin wala gharbia, hauko mashariki wala hauko magharibi. Hii la wala ya la sharqiyatin wala gharbia, tukazalisha jina kwa mnasaba mafuta haya tukaita Zetu la wala, yani la wala. Haya mafuta ambayo kwamba yanatibu maradhi kama vile fungus, gesi sugu, pressure, mivimbe, una mayoma katika mwili, halikadhalika stroke, wale ambao kwamba na kesi ya kuparalyze, lakini halikadhalika miwasho, halikadhalika maradhi yote ambayo miguso ya khumash ya tinia, la wala la, hapana tutakuugua, la hapana tuta maradhi kuingia hapo. Kwa idhini ya Tabaraka wa Taala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala, mtumiaji wa mafuta haya na wengi ambao wametumia wameona faida yake, na tayari sasa hivi alhamdulillah wanaendelea kufaidika na Zetu la wala. Ndugu zangu katika imani, popote ulipo, neema hii inapatikana Zanzibar katika kituo kinaitwa Ikhlas Shafa. Namba yetu ya simu ambayo unakwenda kutupata au kupata ofisi ilipo Zantel ya zamani, kwa lugha ya Kizanzibari Zantel ya zamani, 43 25 88, Zantel ya zamani 43 25 88 au 0652 0652 43 25 88. Ukipiga namba hiyo utafika hapa Ikhlas Shafa, na hizo ndio namba zetu. Ndugu zangu katika imani, popote ulipo, fika Ikhlas Shafa. Tuko Mpendae Zanzibar, tunashughulika na maradhi na tiba za shida mbalimbali, magonjwa mbalimbali, yote ambayo kwamba anaugua nayo mwanadamu kupitia Qur'an, miti, asbabu za maji, asbabu za dua, asbabu za miti, asbabu za kila ambacho kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kavitolea dalili, Nabiullahi Suleiman bin Daudi kavitoa dalili juu ya kwenda kupona wanadamu kupitia maradhi ambayo amesumbua katika dawa kama hizo au solution kama hiyo. La muhimu, tuungane katika baraza ya tiba, tuungane pamoja katika jambo hili ili tukapata mafanikio. Usifuge maradhi, fuga kuku. Usifuge jini, fuga njiwa. Hiyo ndio kauli mbiu. Dua ni imani, dua ni imani. Imani yako ndio unakwenda kupona na idhini ya Allah tabaraka wa taala na juhudi ambazo sisi tunakwenda kuziweka hapo. Ndugu yenu mpendwa Sheikh Shukran bin Muhammad bin Khatib, Ikhlas Shafa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.